Hii ni Mtoro TV.
Naitwa Khamis Tembo, afisa habari, mahusiano na mratibu wa shughuli za hija, kampuni ya Ibn Batuta Tours Limited. Na leo ndugu waandishi, tumewaita kwa sababu ni siku yetu ambayo tumeamua rasmi kuwakusanya mahujaji ambao tunasafiri nao mwaka huu mnamo tarehe 18 siku ya Jumamosi kwenda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kama ilivyo ama kama inavyofahamika kwamba ibada ya hija ina wakati maalum na kuna taratibu za maandalizi ambayo kimsingi yamekwisha fanyika, na leo hapa ndo tunatimiza ile ahadi ya kuwapatia vitendea ibada, tunasema kwa maana ya kwamba vile vitu vya msingi ambavyo tumeona ni muhimu wao kama mahujaji kuwa navyo. Kwa hiyo wito wetu kwa mahujaji ni kuwa na subira katika yale ambayo tumewaelekeza na kuwatakia kheri katika safari hii muhimu ili kwenda kutimiza lengo la nguzo hii ya tano katika Uislamu ambayo ni kwenda kuhiji Maka kwa waliojaliwa au kwa wenye uwezo kama aya ama kama maelezo yanavyotuelekeza. Lengo la kuwaita na kuwa nanyi katika siku hii ya leo si lingine, ni kuendelea kutoa hamasa na kuendelea kutoa wito kwa Waislamu popote pale walipo nchini Tanzania kwamba ibada hii ni ibada muhimu sana katika maisha yao, kama inavyoelezwa kwamba ni ibada muhimu katika umri wa Muislamu ambaye amejaliwa kuwa na uwezo ahiji mara moja. Kwa wale ambao wanahiji zaidi ya mara tatu mara nne, ni katika sunna wanatekeleza na Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa hiyo wito wetu kama Ibn Batuta Tours Limited na wenzetu ambao tumeshirikiana nao ambao ni iTravel, tunawasihi wa Tanzania na kuwaomba pindi anapofika wito wa kutekeleza ibada hii ya hija, basi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada hii kwa kila yule ambaye amejaliwa mali au amejaliwa nguvu katika kutekeleza ibada hii. Kwa haraka haraka 100 kamili. Naam, sisi kama iTravel pamoja na Ibn Batuta kwa pamoja tutasafirisha mahujaji kwa idadi ya mahujaji 100. Mahujaji 100 wake kwa waume, na hatutokuwa labda na watoto wenye umri mdogo. Wote ni watu ambao alhamdulillah wametimiza lile sharti la kuwa watu wazima juu ya kutekeleza ibada hii. Kwanza tutaondoka na shirika la ndege la Saudia Airline, na hii ni ndege ya moja kwa moja, na hii ni moja kati ya bahati kubwa ambayo tumeipata mwaka huu kwamba Saudia Airline imeamua kuleta sasa huduma ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka nchini Saudi Arabia, badala sasa ule wakati ambao tulikuwa lazima tutoke hapa labda tupite Qatar ama tupitie Omani au tupitie Ethiopia au tupitie labda Dubai. Huo utaratibu sasa hivi haupo. Tumepata ndege za moja kwa moja kutoka Saudia Airline. Kwa hiyo tukitoka hapa mfano saa 12 kamili asubuhi, basi tunatarajia mpaka saa 4 au saa 5 tunakuwa tumekwisha ingia katika mji wa Jeddah pale Saudi Arabia. Kwa hiyo tunatarajia kuondoka hapa mnamo tarehe 18 siku ya Jumapili asubuhi. Naam. Kota ya Tanzania kama tunavyofahamu ni kota kubwa ambayo kimsingi inakadiriwa kuwa mpaka watu 25,000. Yaani hiyo ndio kota ambayo Tanzania huwa inapewa na nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuwapeleka Waislamu 25,000, 25,000. Lakini unajua hamasa ama ile hamu ya ibada, wengi pengine bado wanaona kama si ibada ya msingi kwao, na ndio maana hizi taasisi mbalimbali mnazoziona huwa kila mwaka zinajitahidi kwa namna mbalimbali kuweza kutoa hamasa, kuwaita Waislamu, kutoa darasa Waislamu, kuzunguka katika maeneo mbalimbali ili kuweza kutekeleza ibada hii. Lakini na mwaka huu Mpaka sasa bila shaka idadi ni ya 3,500 takriban ndio ambao tunatarajia kusafiri kwenda nchini Saudi Arabia kwa mwaka huu inshallah.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.